Wekundu wa Msimbazi Simba hawapoi, vyuma bado vinaendelea kushuka kutoka South Africa, Mamelodi Sundowns, chuma kimetua pale Misri. Kisugu, kwema ndugu yangu?
Kwema.
Mambo yanaenda?
Alhamdulillah. Na Swahili wanasema yawe yawi sasa yamekuwa.
Naam.
Ilikuwa story lakini ukweli umeshadhihirika. Na kila mtu mwenye akili timamu ameshajua malengo ya Simba na target ya Simba mwaka huu ni nini. Kuona namna ambavyo tulikuwa tunazungumza mapema kwamba tunakwenda kufanya usajili uliokuwa bora ili kuona namna ambavyo tunarejesha furaha Msimbazi, tunarejesha mataji Msimbazi. Mimi naamini siku zote napenda kusema na nitaendelea kusema, miaka minne hii kwenye ligi ya ndani hatukufanya vizuri kwa maana kwamba tumekosa mataji. Lakini kimsingi tunawapongeza sana management ya Simba, technical bench, mwekezaji wa klabu ya Simba kwa maana mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji, wamekaa chini wametafakari kwa pamoja na umoja wao, wameona namna ambavyo tunahitaji kwamba kufanya marekebisho makubwa kwenye usajili. Leo umeona Neo Maema amewasili, kuona namna ambavyo amekuja kuongeza nguvu kwenye kikosi chetu. Kwangu ni mchezaji mzuri, kwangu na kwenda kumzungumzia Neo Maema na kwenda kumzungumzia captain wa timu ya taifa ya South Africa kwa wachezaji wa ndani kwa maana Bafana Bafana. Ni kijana ambaye ameitumikia Mamelodi Sundowns kwa miaka minne. Huwezi ukaizungumzia Mamelodi Sundowns kwa miaka hii minne. Mafanikio makubwa aliyopata Mamelodi Sundowns Afrika Kusini, lazima kwamba utamtaja Neo Maema. Kwa hiyo kwetu mimi naamini kwamba kuna kitu kikubwa atakuja kukiongeza Simba Sports. Watu nimewasikia sana wakimzungumzia Neo Maema, wakimzungumzia Okello. Lakini niwaambie tu mashabiki wa Simba, kabla ya Okello hatujamuona kwenye CHAN, lakini Simba tayari walikuwa wameshafanya mahusiano na Okello. Lakini Simba wakati wanafanya na Okello walikuwa na option mbili. Walikuwa na mahusiano na Okello, wakawa na mahusiano na Neo Maema. Mwalimu Fadlu ndo amekwenda kuitengeneza final juu ya wachezaji hawa. Alikiri kwamba Okello ni mchezaji mzuri ana kipaji kikubwa. Na akakiri Neo Maema ni mchezaji mzuri ana kipaji kikubwa. Lakini kwa nini mwalimu aliangukia kwa Neo Maema? Kwa sababu kubwa, Neo Maema ana experience kwenye mashindano za kimataifa. Ukiachia national team ambayo ameitumikia kwa muda mrefu, lakini pia ametumikia klabu yake ya Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo ukimweka Neo Maema na ukimweka Okello kwenye mezani, lazima utaenda na Maema kwa sababu ana experience kubwa kwenye mashindano ambayo Simba inakwenda kushiriki ya klabu bingwa barani Afrika. Sisi kama wana Simba tumeridhia. Sisi kama wana Simba tumefurahi kuona namna ambavyo kipaji kikubwa kinakuja kujumuika ndani ya Simba Sports. Naamini naendelea kumwombea afya njema kwa Mungu ili kuona namna ambavyo anakuja kuitumikia Simba Sports kwa mafanikio makubwa.